Nukuu mbalimbali.
Ndio.
Moja ya nukuu ni ya Askofu Dr. Frederick Shaw. Anasema, mnaofanya hayo iwe kwa sababu yoyote ile, mjue yupo Mungu, nasi tunamuomba adhihirishe wazi uwezo wa mamlaka yake.
Umeona?
Mungu hadhihakiwi. Anawaambia hao wanaofanya hayo, hao
Mm.
Watekaji hao
wanaoteka, hao wanaopoteza watu,
wasiojulikana hao.
Mm.
anawaambia Mungu hadhihakiwi.
Na hata Tanga wanalijua hilo. Baada ya maziko na wakimaliza tatu, watatuthibitishia hilo wakazi wa Tanga kwamba Mungu hadhihakiwi.
Ndio.
Watatuthibitishiaje sasa?
Tanga, Tanga si wanalia na Mungu wao. Ni kawaida yao kwa Tanga.
Kama wewe jana ulivyosema tu tumwachie Mungu.
Mimi nitalia na Mungu. Yaani hilo Tanga wenyewe wana lugha yao, wacha jua lizame. Hawashiki rungu, hawaandamani, hawashiki panga Musa, wala uwaone wamefunga barabara, maskini ya Mungu aka.
Lakini
Wanamwachia Mungu.
Chukua nguo za mzee yule. Si alipelekwa pale mochwari na nguo zake zile. Tazichukua zile wao, watakaa nazo kama familia, watamlilia aliyetoa huo uhai kumpatia yule mzee. Je, ndiye alipanga unyang'anyo kwa staili ile? Kama sivyo, aliyetuma, aliyetumwa, aliyeendesha, aliyeimba,
Aliyefanikisha.
aliye wataenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu waelezane kiaki.
Kila aliye
Huku duniani tutakuwa tumemalizana. Tanga hao.
Oh.
Usione vile walikuwa wanalia ukaona wewe umeshinda.
Umemaliza shughuli.
Tanga. Wanasubiri jua lizame.
Chumvi. Mwaga maji.
Aliyehusika
Oh.
Kila aliye, tambua kila aliye.
Yaani wewe kama ulie.
Kila aliye.
yani kwa kifupi tusiende mbali, kila aliye, ishie hivyo hivyo, kila
Ali.
Aliye.
Na mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama kuna lolote litahitajika kwa msaada wangu, ima kuwepo kwenye hicho kisomo, kutuma ubani mushtaka, ama katika namna yoyote,
ndio.
Uko tayari?
ningetamani sana aliye hii iwe mfano. Tunamshtakia aliyetuumba. Sisi mambo sijui ya kuziba barabara, sijui ya
Sasa iko nukuu ya kaka yetu Deodatus Balile.
Mungu adhihakiwi.
Ndio.
Balile anazungumza hapa, anasema uongozi wa Wizara ya Mambo ya Ndani katika ngazi zote ujitafakari iwapo unastahili kuendelea kuwepo wakati tuhuma hizi nzito za watu kutekwa zikiendelea kusikika sehemu mbalimbali.
Ndio.
Yaani uongozi wenyewe wa Wizara ya Mambo ya Ndani ujitafakari iwapo unastahili kuendelea kuwepo.
Nyinyi endeleeni na kaka. Nyinyi endeleeni na kaka Balile. Mimi niko upande huo kumshtakia Mungu. Na hili yani kama nini?
Nini?
Yani hii tunavyomshtakia Mungu safari hii, yani itakuwa mfano.
Ndio.
Tunalia na Mungu siku 7. La ilaha illallah.
Za mfungo na maombi, dua.
Siku na mkitukolfisha tunafanya 21.
Mnapiga zile witri, tunaita witri.
Tunalia na Mungu tu. Yeye ndio ahukumu kwake. Tumechoka, imetosha.
Alaisa washakufa wengi.
Washatekwa wengi, washapotea wengi, hichi kikundi hicho kinachoitwa wasiojulikana.
Wasiojulikana.
Hebu Mwenyezi Mungu mbona aliweza kufuta ule uzao wa nani huu wa Sodoma na Gomora?
Kaumu Luti.
Wanashindikana vipi kikundi hichi kidogo katika zama hizi za dhambi zinazonuka ukatili? Mungu kukifuta hiki. Watu wamlilie Mungu kwake. Mbona tu kila wiki tunahudhuria tu. Leo huku, leo kwenye kota hizi.
Lakini alaysa Allahu bi ahkamil hakimin.
Umeona?
Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin.
Yani hakuwa Mungu zaidi ya kwamba yeye ndo mwenye kuhukumu.